Siku ile Hamdala Kiuno ulizika mgomba. Mimi nilikuwepo nyumbani, nilikuwa nakula mbaazi na uwele pamoja na ugali wa mhogo kwa sababu ya kujiandaa kwenye maonyesho ya kinyesi. Mimi hujanizika na huwezi kunizika kamwe. Kanyakale. Pressure na ukeng'etela. Haamini anachokiona. Mawazo yake yote maskini huyu kwamba kamzika mzee Msegena. Mimi tangu lini nizikwe mimi kirahisi namna hiyo? Ulikuwa ni mchongo tu wa kuwafanya vijana wangu watoboe katika maisha, waishi maisha mazuri ya kifahari. Hamdala Kiuno, Hamdala Kiuno, pole sana kwa matatizo ndugu yangu. Ngoja nikuache presha ipande ishuke kwanza, ukishanyanyuka nitarudi kuja kuendelea na ziara yangu ya kinyesi. Kwa heri. Hodi hapa. Hodi. Wenyewe. Wenyewe. Aise, Guram, una uhakika ni hapa kweli? Aise afande, mimi nina uhakika asilimia zote. Hii ndio nyumba anayoishi Hamdala Kiuno. Labda awe hayupo kwa sasa, lakini Hamdala Kiuno anaishi hapa. Na hata pale nje wewe mwenyewe umeona nyumba imeandikwa kasiri ya nani?
Ya Hamdala Kiuno.
Kasiri ya nani?
Ya Hamdala Kiuno.
Ehe, sasa kasiri ya Hamdala Kiuno ndo hii. Na hicho chumba ndo chumba ambacho mara nyingi wakati nafanya biashara naye alikuwa ananikaribisha humo. Sasa kama unapiga hodi, unabisha hodi mtu haitiki, basi huyo ni katili, ni jambazi, hakuna haja ya kupiga hodi sana. Kama mlango unatekenyeka, tekenya mlango afande, uingie ndani mkamate mhalifu. Okay, sawa. Nimeuliza hivyo ili nipate uhakika. Tusiye tukatekenya hapa nyumba za watu tukavunja hapa kuingia kwa fujo, kumbe si hapa. Baadaye tukaitiwa wezi, tukashindwa cha kujieleza. Kama ni hapa kweli sawa, mimi nina uwezo wa kutekenya huu mlango ukafunguka tukaingia humu ndani tukamkamata. Usiwe na wasiwasi afande, ni hapa hapa. We tekenya huo mlango, hakuna tatizo.
Mlango wenyewe uko wazi kumbe.
Uko wazi?
Ndio.
Basi ingia, ingia afande.
Oho, ni balaa. Ni mbaya.
Halo, vipi afande, kuna shida?
Aise, huyu jamaa amezimia.
Amezimia?
Kakata moto aise.
Oh my God. Hebu mwangalie vizuri, ni mzima kweli huyo?
Halo, bado ni mzima. Njoo basi tusaidiane kumbeba huyu.
Okay, sawa, nakuja. Nakuja. I think right now you will have some respect to me. Utakuwa na heshima hata kidogo, unaniheshimu. Umeona nilivyokutwanga eh? Umeona nilivyokuchakaza ngumi eh? Japokuwa huku chini siko sawa, lakini nimekutandika. Nimekutandika vibaya mno wewe. Nahisi sasa hivi kidogo heshima itafuata mkondo. Heshima itakuwepo kidogo. Mimi nilikuwa na kuheshimu tu kama master wangu, kwa sababu tu umenilea, nimeishi na wewe muda mrefu hapa, umenipa michongo, lakini dharau zimezidi, unanidharau sana, unaniona mimi kama bwabwa. Wewe mimi sio bwabwa. Umeona nilivyokutandika?
Oh, babe huu. Huu babe ulionionyesha Saidi jicho nundu. Ungeutumia kwa Shemtoi huu babe tungefika mbali sana. Tungekuwa na mafanikio makubwa kwenye kasiri yetu. Lakini ubabe wa kumwonyesha masta wako aliyekufundisha maisha na kukulea, huo si ufala huo. Ni ubwabwa na upila uliopitiliza, mshenzi mkubwa wewe. Hata kama umenipiga leo hii Saidi, Saidi, hata kama umenipiga mimi nitabaki kuwa masta wako tu, hilo halipingwi.
Huu babe umeutaka wewe Apollo, kwa sababu wewe kwanza ndio umeanza kunichokonoa. Nilikaa zangu hapo chini, umeanza kunivuta mashati, unanivutavuta, oh, unaniweza. Mimi nikaamua nijihami, haiwezekani mimi nionyeshe udhaifu wakati naona kabisa nakuweza. Wewe nakuweza, mbona toka kitambo? Toka kitambo mimi naona kabisa wewe nakuweza, lakini nilikuwa nakuheshimu tu kwa sababu ni vile mtu ambaye tayari nishakuweka kama master wangu na kuheshimu, unaniongoza hapa ndani, maisha yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini dharau umezidi Apollo. Ndio maana nimeamua tu nikutwange ili angalau tuheshimiane. Nadhani sasa hapa heshima itakuwepo kidogo.
Oya nyewe mafala, nishakuja.
Na jamaa naye huyo kashafika. Acha tu twende kituoni, kama ni ubabe ukafanyike gerezani sasa. Mimi natamani niwekwe selo moja pamoja na wewe Apollo.
Kama ni ubabe tukaonyeshane huko gerezani.
Aisee, nyie jamaa, mlizani niliwasahau? Mimi siwezi kusahau vipolo hata kidogo. Nilikuwa nawakumbuka, nimewamishi sana. Vipi mnaendeleaje? Kizazi bado kinawasha?
Kinawaka moto, ni mbaya.
Au nimalizie kukwangua kabisa?
Hapana.
Okay, sawa, poleni, poleni, poleni sana kwa sababu mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Nadhani sasa mmejifunza kwamba si kila kijana mnayemuona nale nale ni kijana wa kutania tania. Sisi wengine tumeficha kumfu zetu ndani, ila ukitaka tukuonyeshe tunakuonyesha. Sasa nimewafuata bwana nyie, tayari bosi wenu Sham pamoja na mke wake tumewakamata, wako mbaloni. Nimewafata na nyie niwapeleke shelo, mnaenda kuozea jela, makatili magaidi wakubwa nyie.
Ndugu Mgambo, sisi tumetii amri bila shuruti. Tuko tayari kupelekwa mahakamani, kwenda selo, kama ni magereza tupelekeni. Tuko tayari na hatuna pingamizi kwamba sisi ni magaidi tuliopindukia. Lakini tunakuomba ndugu Mgambo, sisi bwana tunaomba tupatiwe huduma ya kwanza, kwa sababu huku tunasikia maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Mmetufyeka vizazi, hatujapata huduma, tunaumia. Tunaomba mtusaidie jamani, kama ni kutupeleka hospitali tukapata hata huduma, tupunguze maumivu huku, halafu tuelekee huko mahakamani. Sisi hatutakukimbia wala hatutaleta mgomo kwenye hilo. Tayari tushakata tamaa na tumekubaliana na hali.
Ese Mgambo, alichosema Saidi Jicho Nundu kisikilize na ukizingatie. Huduma ya kwanza Mgambo. Mgambo, ndugu Master Mgambo, tunakuomba tupatie huduma ya kwanza, kwa sababu kizazi cha chuchula tutu, kizazi cha chuchula tutu, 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 kizazi cha chuchula tutu, tutu, tutu.
Wapambe, mumenisema sana kuhusu miwani. Oh, miwani mzee Zumbe ya kike, sijui miwani umepigwa lelelele lelelele, miwani hiyo sijui nauza bukujelo, sijui 3500 Karume lelele. Sasa leo nimekuja na miwani mingine, hii nimenunua gharama sana. Sasa semeni na hii ni mibaya? Nawauliza hii mibaya? Huyu nani anaitwa James Kinata anasema miwani mikali sana Zumbe, umetoka chicha, lakini hatukutaki wewe, tunataka utuonyeshe Mr. Devi. Devi yupo hapa. Halo wapendwa, mimi nipo hapa. Karibuni sana Mr. Devi, Spare Part and Engineering. Karibuni sana, tuwapatie huduma bora. Nadhani mmemsikia wenyewe Mr. Devi yupo hapa, kasema karibuni sana, anawakaribisha katika ofisi yake ya Mr. Devi Spare Part and Engineering. Njoni hapa, leteni magari yenu yatengenezwe vizuri, yawe katika stadi bora. Karibuni sana. Mie mwenyewe kwa kweli ofisi yake hii na utendaji wake wa kazi kuna nitamanisha kweli kweli kununua gari bovu, kwa sababu najua hata kama ni bovu litakuja kuwekwa supea mpya hapa, litatengenezwa vizuri kabisa na Mr. Devi. Karibuni sana ishe. Huyu nani anaitwa Gasa, wewe jina lako limekaa kigega mavi mavi, eh? Gega mavi sijui Gega Mkongole. Gega Mkongole anasema kwamba Mr. Devi, mimi nitakuja ila sina gari, nakuja tu kukutembelea hapo ofisini kwako ili nione kitumbo mdosho hicho kilivyobinuka. We mshenzi sana we. Huku usije huku utaacha ndala. Ah, huyo bwana kweli huku asije huku ataacha ndala kweli. Na sio ndala tu, ataacha hadi kinyesi. Huku usije bwana we nani sijui Gega nini. Usije huku. Mimi nahitaji wateja, watu ambao magari yao yana changamoto, nitakuja kuyafix hapa. Na hata kama huna changamoto kwenye gari ila unawishi kufanya upgrading, tunafanya upgrading vizuri kabisa, gari lako linakuwa na muonekano mzuri kabisa. Tuna spare za kisasa. Karibuni jamaa. Kama huna mchongo wote wa kibiashara hapa usije, utaacha ndala. Nadhani amekusikia vizuri huyu Gega. Gega bosi kasema hahitaji wanuka mchuzi huku kuja kumletea mabalaa tu kwenye ofisi yake. Anahitaji wateja wenye magari matajiri ndio waje huku. Huyu anaitwa Steven Kinyong'ole. Anasema Mr. Devi, kwa kweli nimefurahi sana leo kusikia sauti yako. Nilikumisi sana.
Unamisi mwanaume mwenzako. Wewe kumisi mwanaume mwenzako huko kwio, eh? Acha mambo yako ya ajabu ajabu wewe. Sema bwana, mimi labda nimekukumbuka kwa namna fulani, au labda bwana Mr. Devi nimefurahi sana kusikia sauti yako. Ishia hapo. Maswala ya kumisi mwanaume mwenzako, si ushenzi huo. Tuendelee kutaptapu jamani. Taptapu ya screen share live. Huyu anaitwa Mariam Kiduchu anasema, mimi kwa kweli nimeipenda sauti ya Mr. Devi, sauti yake ya mungurumo inakwaruza, sauti ya mahaba ya kumtoa nyoka pangoni. Hakika mimi ni nyoka niliyetoka pangoni baada ya kusikia sauti ya Mr. Devi. Devi baba, hata ukihitaji kitumbua cha bure, mimi nitakupa bure kabisa.
Karibu ingia.
Vipi daktari, kuna usalama kweli?
Usalama hakuna kabisa afande. Huyu bwana inaonekana alipata shinikizo la moyo, na kwa sababu amechelewa kupata huduma ya kwanza, inaonekana ameletwa hapa akiwa amekufa kabisa. Huyu bwana amefariki.